Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Mungu anaweza kufanyia kazi mawazo unayoyaomba, unayoyawaza. Yani unawaza kufanikiwa, unawaza sijui kujenga nyumba, unawaza yani ile mipango yako mikubwa ya saizi ya mwisho unayoiwaza. Maandiko yanasema Mungu anaweza kufanya zaidi ya yale unayoyawaza, beyond your thinking, beyond your thoughts. Anaweza kufanya. Lakini anaweza kufanya hayo kwa ile andiko linalofuata. Mstari unaofuata ndio nataka uzingatie. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Biblia ya Kiingereza inasema he is able to do according to his power that is at work within you. Ana uwezo wa kufanya makubwa, lakini kulingana na nguvu yake itendayo kazi ndani mwako. Kwa hiyo ukiwa na kinguvu kiduchu, utendaji wa Mungu utakuwa kiduchu. Ukiwa na nguvu za kati, utendaji wa Mungu utakuwa wa kati. Ukiwa na nguvu nyingi, utendaji wa Mungu utakuwa kwa wingi. Ndani mwako kukoje? Mungu atafanya kulingana na vile unavyoamini, kulingana na vile unavyojiamini wewe mwenyewe. Usitishike na umbo la nje. Sauli, Daudi, maandiko yanasema ule mstari wa 32:17 Samueli wa kwanza, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Yaani Sauli, Daudi akamdharau Goliath. Wakati Waisraeli wote wanamkimbia, wanasema jamaa jitu kubwa limepewa masifa yote, ni mrefu kama nini kama nini. Maandiko yanasema Daudi akaliangalia lile jitu, kweli kwa nje linatisha, lakini kwa sababu Daudi ndani yuko vizuri, akaliangalia lile jitu akasema, siogopi kubwa jinga. Mimi nitambamiza huyo. Mimi siogopi minyamanyama ile. Ukikaangalia ni katoto kadogo, lakini linaangalia lije jitu kubwa, anawatia moyo. Mtoto mdogo anawezaje kuwatia moyo kina Sauli? Mtoto mdogo anawezaje kuwatia moyo jeshi zima? Anawaambia asizimie moyo mtu hapa, asiogope mtu hapa kwa ajili ya huyu jamaa, asiogope mtu. Akasema, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyo. Sauli akamwangalia akasema, mtoto, ni yale maharage uliyokula jana? Naona hapa maharage ndio yanaongea. Hebu toka hapa, rudi huko. Wakaja wale kaka zake wakasema, wewe mtoto wewe unatuletea uchuro. Wewe uliambiwa ukachunge kondoo huko, umefuata nini hapa? Hawajui ndani kuna nini. Daudi anasema, nyinyi mlitumwa kuja kupambana na hili jitu, lakini hamjaandaliwa ndani. Mimi nimetumwa na Mungu kupambana na huyu Mfilisti. Sauli anamwambia, huwezi kumwendea huyu jamaa upigane naye, maana yeye ni kijana, wewe ni kijana tu. Kuna watu wanakuona wewe hujasoma. Kwanza mtu mwenyewe hujasoma, kwanza mtu mwenyewe la saba, kwanza mtu mwenyewe la nne, kwanza mtu mwenyewe una hela, kwanza mtu mwenyewe una lolote, kwanza wewe mwenyewe mlokole tu. Kuna watu wanakuona katika viwango vya chini. Kama ambavyo Sauli alimuona Daudi, anamwambia kwanza wewe kijana tu. Yaani ni dharau, wewe katoto tu unakujaje huku? Wewe mbona hujasoma unakuja huku? Wewe mbona wewe sio mfanya biashara kama sisi, unakujaje huku? Ndani. Ndani kukae sawa. Tengeneza moyoni mwako. Moyoni, moyoni nimempata Yesu. Moyoni mwangu, moyoni, moyoni nimempata Yesu. Ukishampata Yesu umemaliza kazi. Hakuna cha mchawi, hakuna sijui cha ukoo, hakuna sijui cha nani, hakuna kitisho chochote unachoweza kutishiwa maadamu una Yesu ndani. Mtumie huyo Yesu uliye naye ndani kutengeneza ujasiri. Wakati unaingia kwenye magumu, sema mimi sitakufa. Sitakufa, nitaishi. Ninaye Yesu. Unao ujasiri wa kudai haki zako. Juzi wiki iliyopita nilikuwa natoka ofisini naenda Naenda studio, Wapo Radio, kwenye kufanya kipindi cha Injili Vijijini. Sasa tumetoka ofisini kwangu pale kwenda hapo Wapo, foleni ni ndefu. Kufika Lugalo zikawa zimebakia kama dakika 15 kipindi kianze. Alikuwa anaendesha gari mke wangu. Nikamwambia sasa hapa tukisema tufuate hii foleni, by the time tunafika redioni muda wa kipindi umeisha. Nikamwambia mimi nitashuka, mimi ni komando wa Yesu. Mimi sio mkurugenzi, mimi sio askofu, mimi sio mchungaji, mimi sio mwalimu, mimi komando. Nitashuka. Nikamwambia wewe njoo na gari mdogo mdogo, mimi nachukua bodaboda. Kwa hiyo nikashuka pale, foleni ndefu, gari zimesimama haziendi. Akapita jamaa wa boda, wakapita kadhaa, wamepakia watu, nikamsimamisha mmoja akasimama. Wapi wapi, nikapanda, twende. Nitakuelekeza huko. Kwa tumeondoka pale pale tu Lugalo, hatujafika mbali. Hapa Lugalo shuleni Makongo hapa. Kufika karibu na hospitali pale mwishoni, geti la kuingilia hospitali. Sasa barabara imebana huku kote kote magari. Sasa huku tumpita lori, huku na gari zingine. Akajaribu kupenya kwenye kaupenyo kadogo sana. Kadogo. Na gari wakati sasa zimeachia zinakwenda. Karibia tunakaribia hizi taa za Kawe hapa. Sasa yeye akiwa na spidi na hizi gari zimeachiwa, akayumba. Lile lori lilikuwa linaelekea kwa upande huu, akayumba, tukapigwa na lile lori. Sasa tulivyopigwa upande wa huku kuna magari pia, sisi tuko katikati. Kwa hiyo tukapigwa huku, alafu yale magari huku yakatupiga tena akatulisha kwenye lori. Wakati umeanza tu huo mchakato, nikasikia, nikaita jina la Yesu. Nikasema mimi sitakufa, mimi nitaishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi nikaanza kukemea. Wakati nakemea, lori linatupiga huku, magari yanaturudisha huku. Alafu lori lilipotupiga mara ya pili, huku ukawa hakuna gari. Kwa hiyo tukapigwa tukatupwa mtaloni kule. Hapa katikati hakukuwa na gari. Kwa hiyo wakati ametupiga hivi wote, mimi, bodaboda, dereva bodaboda na bodaboda yenyewe. Bodaboda ilikuwa kule, dereva bodaboda alikuwa huko, mimi nilikuwa mtaloni kule. Lakini wakati huo wote nilikuwa naliita jina la Yesu. Magari yote yalisimama pale Lugalo. Watu wakashuka, wakajua wanakwenda kuokota majeruhi au maiti. Lakini moyoni tumebeba Yesu. Ukiwa na Yesu unayo haki ya kudai haki zako. Nilikuwa na haki ya kudai uhai wangu. Nilikuwa na haki ya kudai uzima. Nikasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana ambayo leo nayasimulia. Nikainuka pale, wakaja wale Wasamaria wema, wanasema vipi, umepona? Umepona? Umeumia wapi? Nikamwambia sijaumia popote. Wanasema hamna bwana, unajua ajali kama hiyo mtu anachanganyikiwa, huyu kaumia ndani kwa ndani. Mimi nikamwambia sijaumia popote. Hamna bwana, mpelekeni Lugalo hapo, atakuwa ameumia ndani kwa ndani. Nikamwambia sijaumia popote. Huyu atakuwa amechanganyikiwa huyu, si unaona anavyojibu? Kaumia huyu. Mimi nasema sijaumia. Ah, huyu ameumia huyu, wananing'ang'aniza nimeumia. Nikaenda nikamcheki yule jamaa wa bodaboda, naye wanamuinua kule. Namuuliza vipi? Umeumia? Anasema sijaumia popote. Jikague, sijaumia popote. Mimi sijachubuka hata tu kuchubuka hivi. Hata tu mchubuko hivi sijachubuka. Kwa sababu Mungu wakati nilipoliitia jina la Bwana, Mungu alituma malaika. Wakanidaka, alafu wakanisafirisha mpaka pale mtaloni, wakaniweka chini taratibu. Maana kama isingekuwa malaika kwa kile kishindo, lazima ningeumia au ningechubuka au ningevunjika. Lakini nilidakwa na malaika nikawekwa. Nikamcheki wa bodaboda namwambia vipi, anasema mimi niko fresh. Tukaitafuta pikipiki ilikoangukia huko. Tunakuta pikipiki inaunguruma tu. Inaunguruma, nikamwambia ikague, akainyanyua. Kagua huku, kagua huku, bado iko, nikamwambia iko vizuri, akasema iko vizuri. Nikamwambia kalia twende. Akashtuka ananiangalia anasema, kwa hiyo tunaendelea na safari? Nikamwambia tunaendelea. Ah, basi twende. Akadandia pale, alafu naamini kadandia, wewe jamaa ukuja kutusaidia, wakabaki wanashangaa. Hao jamaa wamechanganyikiwa nini? Tukafika hospitali nani kituoni kule redioni. Tukaendelea na kipindi kama kawaida. Na hakuna mtu alijua kama huyu jamaa ametoka kwenye ajali hapa. Niko fiti mpaka sasa hivi ninavyozungumza, niko ngangari.
Nataka ujiamini. Ukijiamini unapata nguvu ya kudai haki zako. Ukijidharau unapoteza nguvu ya kudai haki zako. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unapojiamini unavuta nguvu. Unapopoteza kujiamini unapoteza haki zako. Hivi mbwa na kuku. Kuku anawezaje kupiga mbwa na akamshinda? Kuku anawezaje kukimbiza mbwa na akamtwanga? Mbwa anawezaje kupigwa na kuku? Nataka ujione jinsi ambavyo shetani ni likubwa tu lakini halina kitu. Ni kubwa jinga. Fundi mitambo, hebu tuonyesha.
Agora pegou. Agora. Aí sangrando, eu acho feio isso. Você não viu nada ainda. Ele acha bonito. Que nada. Esse galo é o capeta.
Kashashindwa ndani huyo. Anapiga mahesabu, hapa nitauawa. Hapa inabidi tu niwe mpole hapa. Nisiendelee na mpambano. Bora tu nikimbie. Bora niaibike lakini nikimbie. Nataka umkimbize shetani namna hiyo. Nataka umkimbize shetani namna hiyo. Atajaribu kukujia na vijaribu vyake na majaribu yake, lakini mwambie mimi sikuogopi wewe. Sikuogopi wewe shetani ulivyo, kwa sababu niliyembeba ndani yangu ni mkubwa kuliko wewe. Tengeneza ndani. Jambo la tatu, tofauti ya kufanikiwa kwako na kushindwa kwako haiko kwenye vitu vya nje, lakini ni swala la ndani. Jambo la tatu, tofauti ya kufanikiwa kwako na kushindwa kwako haiko kwenye vitu vya nje, bali ni swala la ndani. Tofauti ya Daudi na Sauli na jeshi lake haikuwa katika ujuzi wa vitu wala vifaa wala vifaru. Tofauti yao ilikuwa ni ndani. Kuna watu wanamiliki bunduki, lakini kama kule ndani mwako hauna nguvu ya kumiliki bunduki, hata ukiwa na bunduki utauawa na bunduki yako. Atakuja mtu asiye na bunduki, atakunyang'anya bunduki na atakutwanga mwenyewe. Kwa sababu jambazi akiingia, pamoja na kwamba una bunduki, mwizi ameingia, wewe unaanza kutetemeka na bunduki unayo mkononi, kwa sababu ndani kule hakuko vizuri. Usijiangalie ulivyo ukajidharau na kujiona ufai na kujilinganisha na wengine. Mungu anakutaka kama ulivyo. Usiangalie wengine. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 na 39. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi. Kavitupa. Sauli alikuwa anajaribu sasa kumsaidia kwa mambo ya nje. Ambaye wewe mtoto, basi kama umeng'ang'ania, ngoja tukupe vifaa vya kazi. Daudi akasema sitaki. Akayavaa yale madude, akaona ndo haya atamfanya ni uawe. Usijaribu kujilinganisha. Usijilinganishe na mtu yote. Wewe vile ulivyo, Mungu amekuchagua kwa staili yako hiyo hiyo, kwa mtindo wako hiyo hiyo, atakutumia na kukupandisha katika viwango vya juu vile ulivyo. Usiseme kwa sababu mimi sina elimu siwezi kupambana. No, maandiko yanakataa. Maandiko yanasema haijalishi elimu ulionayo, haijalishi nguvu ulionayo. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Mhubiri 9:11, maandiko yanasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala sio wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wenye ufahamu wapatao mali, wala si wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Wote waliotengeneza ndani wanapata. Maandiko yanasema hivi, mafanikio ya mtu hayategemei juhudi kubwa alionayo nje. Yamekataa, anasema sio wenye washindanao washindao michezo, Mafanikio ya mtu hayategemei ujuzi na umahiri wa nje alionao mtu. Maandiko yamekataa, yanasema sio walio hodari washindao vita. Mafanikio ya mtu hayategemei maarifa ya nje ili kupata mahitaji yake ya kila siku. Maandiko yanasema si wenye mali, si wenye hekima wapatao chakula. Tengeneza ndani. Kila kitu kiko ndani. Mwambie jirani yako kila kitu kinaanzia ndani. Ukitaka ufanikiwe, anza ndani. Unajiona kama nani? Anza kwa kuweka mtazamo sahihi. Anza kwa kuona kwamba wewe unaweza. Maana tayari Mungu ameshakupa kibali. Unataka nini tena? Kujinenea mabaya, kujiwazia mabaya ni kufanya ushindwe kufanikiwa kwa nje. Ukishaanza kujiona wewe hufai, ukishaanza wewe hauwezi, wewe si lolote, si chochote, hakuna siku utafanikiwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.